Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na chaka hapa nikusogezee. Jana niliweza kukuletea story moja hivi kutoka kwa Juma Lokole. Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba Alikiba pamoja na Niffer mapenzi yao yametaradadi, mapenzi yao yamekuwa ni mazito sana, wanaanika kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha jinsi ambavyo wanapendana, wakionyesha jinsi ambavyo wameridhiana, wakionyesha jinsi ambavyo wanaendana. Alikiba alivyozama kwenye mtima wa kwake Niffer. Juma Lokole akasema kwamba kuna yule mkaguzi wa shisha, yeye vipi? Itakuwaje sasa? Kwa sababu Alikiba alikuwa anaonekana anampenda sana mkaguzi wa shisha, alitumia hilo fumbo mkaguzi wa shisha. Lakini watu wakaweza kudadafua fumbo la Juma Lokole kwamba mkaguzi wa shisha alikuwa ni nani. Kwamba bwana mkaguzi wa shisha yule ambaye ni mwanadada sasa, ambaye ndo huyu ambaye naenda kukusogezea. Alikuwa anasema, inasemekana kwamba yeye ndo aliyevunja hata ile ndoa ya Alikiba pamoja na Amina Rikesh. Yeye ndo aliyesababisha ile ndoa kufa. Unaona bwana, yeye ndo alisababisha ile ndoa kufa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaambiwa Alikiba anampenda sana. Ni mchepuko wa Alikiba ambao unapendwa sana, unapendwa mno. Unapendwa mno na Alikiba. Unaona bwana, ndo furaha ya Alikiba. Sasa watu wanasema vipi kwa Niffer? Kwa Niffer itakuwaje? Au atawaoa wote? Atamuoa huyu mrembo Baby Shelly pamoja na Niffer? Haieleweki. Sasa nataka nikusogezee hapa tuweze kumuona kwa wale ambao jamani hawamfahamu. Mrembo Baby Shelly mwenyewe ndo huyo hapo. Katika mwonekano fulani hivi ni mtu wa mazoezi anavyoonekana, ni mtu wa gym gym, mtu wa gym gym. Kama tunavyomuona hapo. Lakini pia niwaambie tu huyu aliweza kucheza kama video vixen kwenye wimbo wa Alikiba, You are so hot, you are so hot. Ule wimbo huyu mrembo ndo alikuwa anakatika kweli, mule alikuwa anacheza sana. Kondo huyu hapo anatengeneza uno. Unaambia huyu bwana ndio aliyesababisha mpaka Amina Rikesh akaondoka. Alimpagawisha Alikiba kinyama. Ya ndo huyu hapo anapiga tizi, anakula tizi mdogo mdogo. Ndo huyu hapo mrembo kweli kweli, piga tizi, anapiga tizi mdogo mdogo, anapiga tizi mdogo mdogo. Huyu hapo katika muonekano fulani hivi amazing sana. Ndo huyu hapo mrembo kweli kweli, anamuona anatembea kwa madaha. Anatembea kwa madaha. Mrembo fulani hivi, kamodomodo fulani hivi amazing. Safi. Yeah, so unaambia huyu bwana ndo alikuwa anampa homa Alikiba. Mpaka jamaa akasema bwana mke wake, wewe bwana, wewe nenda tu kwenu Kenya bwana. Haiwezekani mtoto kama huyu nikamwacha. So yeah, ndo huyu hapo anajiita Baby Shelly. Huyu hapo katika muonekano mzuri kabisa. Anajiita Baby Shelly. Mrembo ndo huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo. Mtoto fulani hivi amazing sana. Haya bwana. Hapa naona yuko Mlimani City hapa. Tayari kweli kweli. Ana enjoy. Kwa sauti ya Aristote. Ana enjoy, ana enjoy. Mtoto ndo huyu hapo. Ya keso fulani hivi amazing. Watu wanasema sasa huyu na Niffer nani mkali? Watu wanasema acheni kumlinganisha Baby Shelly na vitu vya hovyo hovyo. Kwamba Niffer kwa huyu ni mtu wa hovyo hovyo. Haya, sisi yetu macho tutaweza kuona ni nani ambaye atamuwini Alikiba kati ya Baby Shelly pamoja na Niffer. Kati ya Baby Shelly pamoja na Niffer. Mrembo huyu hapo katika Muonekano fulani amazing sana. Muonekano fulani hivi amazing sana. Haya. Mtoto ndo huyo hapo. Muonekano fulani hivi amazing sana. Tulia, uko vizuri. Yuko vizuri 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 sana. Jaribu tu kuonesha hapa na picha zake pamoja na video mbalimbali ili kwa wale ambao hamfahamu basi mjue. Alafu hapa anaandika kwamba stress less and enjoy the best. Stress kwa mbali alafu na enjoy sana. Stress less and enjoy the best. Haya. Mtoto ndo huyo hapo. Of course mtoto fulani hivi amazing sana. Vyombo hivi vya wasanii. Wewe maskini mwenzangu na mimi tafuta hela. Yepo, anasema kwamba be more. Do. Yapo April showers brings kwamba April showers bring May flowers. Haya bwana, mtoto huyu hapo mrembo kweli kweli, amewaka, ampendeza kweli kweli. Hapo mrembo kweli kweli. Mtoto amependeza mno, kama Hamisa kwa mbali. Hapa yuko kama Hamisa kwa mbali. Hapo mtoto amependeza sana bwana. So yeah, unaweza kuona hapo si haba ni hatari, si haba ni hatari. Naona eh? Si haba ni hatari. Lakini pia mtoto mauno anayaweza sana yani.